Yes, nakusikia.
Mtazamaji wa The Third TV, karibu tena, na bado tunaendelea na shughuli yetu. Tuko kwa birthday party ya mkali wenu, na hapa tuko na BEKA Flavour. So leo tutakuja kupiga naye story tena. Beka, mambo?
Poa, ni aje?
Naona vibe kama lote.
Kama lote.
Hivyo karibu wako na mkali wenu uko aje?
Mwanangu tu muda miaka mingi namfuatilia anavyochekesha. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye tumejuana kwenye sanaa. Si anafanya sanaa na mimi nafanya sanaa. Kwa hiyo
Mara ya kwanza yani kuwa na ushikaji ule ilikuwaje? Mlikutana wapi?
Mkali mimi nimejuana naye kitambo. Nimejuana naye studio, alikuwa anakuja studio kwa Max Miles. Unamwona anachekesha lakini anaimba pia. Kwa hiyo nilikutana naye studio kipindi anafanya wakati zake za kurekodi magoma kitu kama hiyo. Kwa hiyo tulijuana hapo. Baada ya hapo ndo nikaanza kumfuatilia anavyochekesha, anavyofanyaje vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejuana naye muda mrefu kama miaka kama sio mitano basi minne hivi.
Siku kama wiki mbili ama moja hivi ulifanya party, ilikuwa ni uzinduzi?
Listening party, yes, album.
Sasa katika ile party tuliona mkali wenu alikuwa ameparticipate kwa kiasi kikubwa sana, na moja kati ya statement zake alisema kwamba yeye amekuandikia ngoma na wewe ukaprove hiyo. Kuna moja ya kati ya status zake pia aliweka. Hii ni kweli?
Kwani Mkali kazi yake si unaijua?
Ah, sema ukweli Beka.
Si unajua kazi yake ni mchekeshaji, kwa hiyo anaendelea, yupo kwenye mwendelezo wa uchekeshaji.
Ah, okay.
Mkali aniandikie mimi, anaweza kuniandikia yeye. Toka lini Mkali akaniandikia?
Kwa Mkali sio mwandishi wa nyimbo.
Mwenyewe anaomba msaada kuandikiwa.
Sasa hizi statement zake za status anatutambia kwamba anawaandikieni, kumbe sio kweli.
Mna anatamba tu. Nimeona mimi, nimeona pia, nimeona ana chatting za wasanii tofauti tofauti, anaandika nafanyaje. Mjanja mjanja wa simu mitandao hawezi amwandikie nani nyimbo bana.
Tunaona mpaka usafini kule anawaandikia, ndivyo alivyosema mwenyewe. Okay.
Mchekeshaji ni moja kazi katika kazi zake.
Ana mchango gani kwako?
Ana support muziki wangu kama unavyoona, mpaka anapochukua muda wake anajishuti nyimbo, wimbo wangu ambao nyimbo, baadhi ya nyimbo zangu zipo kwenye album, anajishuti, anaposti, yani ni mtu ambaye ananikubali. Kwa hiyo anaonyesha support yake kwenye jamii. Kuna mwingine anakukubali lakini haonyeshi watu kama anakukubali. Kwa hiyo ananikubali, anapenda anachokifanya na ananisupport kabisa. Kwa hiyo hivyo kitu kama hiko.
Kwenye mziki wako unaamini uchawi?
Uchawi. Siamini uchawi, japokuwa na siamini uchawi katika muziki wangu, ila naamini uchawi upo, lakini sio kwenye muziki wangu.
Hujawahi kuroga ili mziki wako uende?
Sijawahi kuroga.
Wala utegemei?
Mimi na swali. Na swali mimi, na swali kabisa, na unaambiwa ukitaka kuroga, yani ukitaka kufanya uchawi, basi fanya uchawi, achana na mambo ya Mungu. Ukitaka kufanya mambo ya Mungu, achana na uchawi. Mimi na swali kabisa, kwa siwezi kuchanganya mambo mawili. Yani siwezi kuswali huku afu nikaroga huku, siwezi.
Mahusiano yako yakoje sasa hivi?
Mahusiano yangu ya aina gani?
Mapenzi.
Ya mapenzi? Kawaida tu.
Una mpenzi, mke au usikute umeoa kimya kimya?
Sina mke, sijai kuoa kwenye maisha yangu.
Ila una mpenzi.
Majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitaoa.
Huyo huyo uliye naye sasa hivi.
Kwa hiyo ikitokea wewe ni sasa unamjua, mbona unamsharabia?
Maana umesema upo kwenye mahusiano mazuri, sasa ni yapi?
Nani kakwambia nipo kwenye mahusiano mazuri?
Una mahusiano au hauna?
Sina.
Uko single?
Ya, nipo single.
Hujawahi kufikiria kumrudia baby mama?
Achana na stories za baby mama.
Kwani una...
Piga stories za album First Born, yeah.
Sawa, albamu yako imepokelewaje?
Vizuri sana, yani vizuri sana. Unasema kama wiki moja na nusu, wiki mbili nyuma nimefanya listening party. Na ukienda kuangalia numbers kule Boomplay utapata jibu kwamba inafanya vizuri sana. Nadhani ni leo ndo imeanza kupatikana kwenye digital zote platform, lakini before ilikuwa inapatikana Boomplay peke yake. Kwa hiyo ni mapokezi mazuri makubwa sana. Yeah.
Una mpango gani wa kufanya collab na wale wasanii ambao mlikuwa katika crew moja ya Moto Band?
Wapo kwenye albamu yangu kuna wimbo nimefanya nao.
Nani huyo?
Kasikiliza albamu yangu utawasikiliza wale. Yes. Yeah.
Basi mimi nashukuru sana kwa time yako.
One love pia nashukuru.
Thank you.